Bibi na mabwana, tunawakaribisha katika kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu. Kipindi hichi kimeletwa kwenu na kampuni ya Jore Trading Company. Lengo na madhumuni ya kipindi hichi ni kutoa elimu kwa jamii kuhusu ulinzi na usalama wa usafiri wa majini. Mimi niliyokuwepo mbele yako hapa ni ndugu yako Mahmud Baharia. Pembeni yangu kuliani kwangu nikiwa na Captain Josiah Mwakibuja. Yeye atajitambulisha zaidi na atawatolea salamu zaidi. Karibu Captain.
Asante, nashukuru sana. Nashukuru sana. Kama alivyozungumza mwenzangu, kwa jina ninaitwa Captain Josiah Mwakibuja. Mimi ni Marine Consultant and Instructor, kivile ni mfanyakazi wa Jore Trading Company. Lengo letu kubwa katika kipindi hichi cha Safiri Salama na Merikebu ni kutoa elimu kwa jamii kutokana na ajali nyingi zikitokea duniani ambazo za majini, vyombo vinazama, vyombo mbalimbali, watu wanapoteza maisha, kupoteza mali na kadhalika. Kwa hivyo basi tukaona ni vyema kutoa elimu kwa jamii inapokuwa safarini, inapokuwa majini, pindi imetokea dharura nini cha kukifanya, ili yule ambaye hajui kabisa kwamba inapotokea dharura cha kukifanya anapata uelewa. Lakini pia tunawakumbusha wale wafanyakazi wa vyombo vya majini kwamba wapate kukumbuka vifaa vipi ama nini cha kukifanya inapotokea dharura kuweza kujiokoa. Kama tunavyojua kwamba asilimia 98.2 ya ajali zote za majini huwa ni human error. Umeona? Kwa hiyo basi tumeona ni bora tutoe elimu kwa jamii kuhusiana na ulinzi na usalama wa majini. Asante. Kwa leo tutakwenda moja kwa moja kuangalia vifaa vya kuokolea maisha ndani ya vyombo vya baharini.
Bila kusahau mtazamaji, kipindi hichi kitakuwa kinakujia mara kwa mara. Huu ni mwanzo tu, bali litakuwa ni kipindi endelevu. Tutapenda ukiwa ni mfuatiliaji mzuri wa video hizi zenye manufaa, kwani ni elimu pana kabisa ya usafiri wa majini. Ikiwa wewe hutotumia usafiri wa majini, mzazi wako atatumia. Asipotumia mzazi wako, mwanao atatumia.
Wala tumia.
Ungana nasi moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi, naamini hautotoka patupu.
Katika usafiri wa majini.